Kwanza mwanamke kama unamjua umfuate, umwambie aje kukaa eda kwa mumewe. Haramu kuondoka katika nyumba ya mumewe kabla haijamaliza eda. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yaatina bifahishatin mubayina. Kwa hivyo kwanza huyo mke arudi katika mamlaka ya nyumba ya mumewe. Alilolifanya ni haramu, japo siku hizi inaonekana kama ni jambo la kawaida na limezoeleka. La pili, naogopea kukujibu kusema kwamba hiyo siyo talaka, isipokuwa kwa nini ninaogopea niseme? Kwa nini ninaogopea? Watu wengi wanaweza wakacheza na mchezo huo, lakini katika lugha ya sheria, tukienda katika lugha ya sheria, kama mtu atachukua karatasi alafu akaandika bila ya kuzungumza, aghalabia tunapoandika kama barua kama nini, huku unasoma we mwenyewe, mimi Shaarani na kusalimia si jambo, unayazungumza yale maneno ndio huwa unaandika, aghalabia inakuwa hivyo eh? Sasa kama mtu ataweza kuzungumza maneno ya talaka, yani kuyaandika maneno ya talaka bila ya kuzungumza, yakapita tu yakatulia mpaka mwisho, karatasi hii kabla ya kumkabidhi mkewe na kumtamkia nimekuacha, haiwi talaka. Lakini hiyo inaweza ikafungua mlango wa watu kutaka kusema mie wakati wa kuandika sikutamka. Talaka inatamkwa hata kama yule mke mwenyewe hayupo. Mke anaweza akawa Kigoma, anaweza akawa Uingereza, we ukatamka hapa, mie mke wangu nishamwacha. Watu wengi wanadhani labda talaka ili iwe talaka mpaka yule mke asikie wakati anatamkiwa ile talaka. Kule zitakwenda tu taarifa kutoka tarehe fulani, mie bibi we nilikwisha kukuacha. Kwa hivyo ataanza kukaa eda. Sasa kukwambia kwamba hiyo si talaka, hapana. Ili tuondokane katika utata, hiyo iwe talaka, kwa sababu si kweli wakati alipokuwa akiandika kwamba hakutamka, si kweli. Lakini wewe ukiyachukua haya maneno ukimpelekea yeye kwamba kule nimeuliza, lakini shekhe kasema wakati ulipokuwa unaandika ulitamka, maana kasema kama hukutamka itakuwa sio talaka. Atakwambia nilikuwa sikutamka, kwa sababu wale mashetani si washaondoka, ushafahamu. Kwa hivyo mimi nakwambia hiyo talaka, wala kule kumkabidhi, anaweza akasema sijamkabidhi. Ataulizwa tu, hii karatasi uliandika wewe? Akijibu, karatasi hii niliandika mimi. Ulikusudia nini? Nilikusudia talaka, lakini nilikuwa sijamkabidhi. Kumkabidhi siko. Kile ulichokusudia ndicho kitakachokuwa kimethibiti. Kwa hivyo mwambie akamrejee tu mkewe, kwani watu wakikosana suluhu ndio talaka? Talaka jamani, sio suluhu hivyo. Talaka ushafika mahala, mie tena na mke huyu basi siwezi. Zile taratibu zote za kisheria zimeshafatiliwa, zote zimeshindikana. Hapo tena basi bibi, kwa kuwa hapa tulipofika tusidhuriane, sheria inazungumza tuachane kwa wema kama tulivyooana kwa wema, ebu na tuachane hivyo. Huyu unaweza ukamwacha mvivu wa kukosha vyombo, akaja mwingine hataki kumsikia hata ndugu yako mmoja anakanyaga mule ndani ya nyumba. Nani afadhali? Umefahamu?
Hakuna aliyekamilika. Wewe mwenyewe mume sio umekamilika, huyo mke anakuchukulia tu na kukuvumilia. Kwa hivyo tuishi kwa kuvumiliana, alkamalu lillah. We ukitaka mke aliyenyoka humpati katika dunia hii, ikiwa wake wa Bwana Mtume wametoka Maka kule wabushibushi kama walivyokuwa wametoka Rufiji akina Shaarani, umefahamu? Walipofika Madina wakaona kumbe mji ndio huu, maisha ndio haya, starehe ndio hizi. Sie huyu bwana ana habari za pepo tu, pepo tu, umefahamu eh? Hebu na sie tupatie madira we ya kutokea hapa mjini. Ikawa kero kwa Bwana Mtume, na ndio wake bora kwa sababu wa mume bora. Mungu anasema katika Qur'ani, mwanamke bora huolewa na mume bora, na mume bora huoa mke bora. Si ndio ilivyoandikwa hata Qur'ani hivyo? Basi hawa ni wanawake bora wakeze Bwana Mtume. Lakini mpaka unakuja wahai unasema kulli azwajika in kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha fataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ikiwa hawa wake wa Bwana Mtume mpaka wamemfikisha hapo Bwana Mtume, wewe unatarajia wake zetu sisi iweje? Umefahamu? Tuwavumilie. Utaoa mara ngapi? Huku upate watoto wawili, mke huyu uzae naye mtoto mmoja, mke yule uzae naye watoto watano, mwisho utakuwa na watoto 9. Ukipeleka taarifa ya kwenda kuoa mahala hawakukubali. Ana watoto 9 ndo nikaanze kulea. Utawaleaje watoto bila mama? Naam mwalimu, nadhani itoshe hapo.